Welcome once again, karibu tena. Unajua Mombasa ukiambia mtu welcome once again nakwambia kizungu kilikuja na meli, sio?
Ndiyo bwana.
Kwa hiyo tuzidi
Na unajua meli ikitembea kuna wale ndege wanakula kula pale ndani wanatoatoa, so pia maneno mengine yakaliwaliwa.
Yakatolewa,
Alafu pia kuna bahari inaweza kwenda hivi, so kuna maneno mengine maneno mengine ya kizungu yakaanguka anguka.
yakabebwa na mawimbi,
Sasa pia ile kilipofika kikafika nusu nusu, hivyo.
Kikafika ile I'm going. Anyway, msikilizaji wangu, welcome back again. Tutazidi tuko tu ndani ya 95.0 IQRAFM na tunazidi kukuandalia vitu moto moto. It's too hot, the city is too hot. Kukalia hata sielewi hapa nitakalia vipi. The issue ya customer service.
Ndio.
People are really complaining out here. People are really on fire. Watu wamewaka moto huku nje. Why? Unapiga simu.
Ndio.
Instead ya mtu ameshika simu kukuongelesha vizuri. Umepiga, let's say umepiga simu unataka kubook a room in a certain hotel, ama umepiga simu unataka kuongea na muuguzi fulani, kuna shida fulani, lakini the kind of response unapitia pale inakudiscourage.
Ndio. Ndio.
Kama wewe ni mgonjwa basi matumaini yameisha hivyo.
Tunasema customer service ni kitu muhimu sana sana kwa any organization ama any institution.
Aha.
Kama kuna leader, kuna CEO, mkurugenzi ambaye haichukulii customer service, communication skills, na hili jambo lilolisema la simu ambayo tunaliweka katika telephone etiquette umuhimu wake, basi amepotea kidogo. Lazima hii mambo iwekwe vizuri. Nikikuja katika mambo ya simu kwa customer service, unaona ukipiga simu inapendekezwa kwamba ile simu iliye milioni 3 ikuwe ishachukuliwa ile simu. Ndring ya kwanza, ndring ya pili, ile ndring ya tatu katika organization simu ishachukuliwa. Wakati yule mfanyikazi anachukua simu, wakati yule mfanyikazi anapochukua simu, lazima kwanza akushukuru wewe uliopiga simu.
Okay, before twende, najua unanipeleka, lakini I really have things that I need to spill out in terms of customer services.
Yani, ndio.
Tukiangalia customer kama tumesema ni mtu yoyote yule ambaye kwamba ananunua ama anahitaji service fulani, anaitwa customer.
Ndio. Yes.
Mfano mzuri, kuna wakati nilikuwa zangu ziara fulani, nimetoka, nimechoka saa 10, nikaamua kwamba ni jioni, na unajua hasa mwambao wa pwani ikifika jioni basi utapata viazi karai pale, mahamri pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikutamanishi, lakini unajua hali ilivyo.
Mshakiki kidogo.
Bwana utantia njaa. Lakini kulikuwa na hivyo vitu. Sasa nikaonelea kwamba wacha nende ninunue viazi pale. Nikaenda kununua viazi, nilitaka viazi vya shilingi 200. Sijui pesa yangu ilikuwa ni ndogo ama sielewi. Lakini as a matter of truly speaking, nilisimama na 200 wangu, 200 yangu wangu.
Yangu. 200 yangu.
Kiswahili pia kilikuja na nini? Kama kizungu kilikuja na meli, Kiswahili kilikuja na nini?
Hivyo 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 hivyo.
Haya, bora salama. Nilisimama na 200 yangu.
Yes.
Nilisimama nayo. Pakaja customer mwingine akahudumikiwa, pakaja mwingine, oh sijui nani nani, wamjua nani nani nani, akauziwa viazi akaenda. Nimesimama bado na 200 yangu. Pakaja mwingine, huyu alika oda juzi mwekee, akahudumika. Nimesimama bado na nini?
Ndio.
What is that really?
It is a very bad customer service, very bad experience. Na najua sana huku nje watu kama ulivyosema wanalia sana na customer service na wanalia sana na watu wanavyohudumia watu. Ukienda kwa mashirika ya serikali, ukienda mashirika ya private, ukienda kila pahali, customer service imeenda chini sana, imedidimia sana. Ndiposa sisi tumekuja na kusema tunataka sana kubadilisha hii mtindo wa watu na kueleza kwamba kukuwa courteous na kukuwa kind na kufanya good customer service Inaweza ongeza mambo mingi kwa kampuni na ikabadilisha. Na sana sana tulivyosema inaletwa na, I think, maadili fulani watu waliokuwa nayo. Alafu tunaweza kuzungumzia baadaye mambo mingi yanayoleta hizi bad customer service na what we should do about it.
Okay, thank you.
Lakini naelewa sana mimi mwenyewe ambaye nakuwa na customer service, nimeisomea kwa kiwango kikubwa na kirefu. Nikifika mahali mimi ukinipatia dakika 1 ama 2 pale mahali, nikienda na wewe Omar, by profiling to by seeing the movement of people in a place in 2 minutes, I will tell you we will enjoy our meal here or not.
Okay, labda before we take a break, ni wapi ushaienda ukapokea poor customer service ukakasirika ukaamua uende?
Yes.
Ama what is the situation? Tuelezee labda ka story. Maybe hata usitaje jina, but useme nilienda mahali fadhaa ikakuhapenia.
Ndiyo, nilienda kwa huduma moja ya serikali, mfano ambao nitaleta mfano wa karibu karibu, sio mbali sana. Alafu kufika pale, kwanza mimi unajua nikifika mahali kwanza nitajiintroduce, manake nataka nipate services mzuri, na yeye pia unajua mimi nikijiintroduce automatically na wewe utajiintroduce. Mimi naitwa Abu, utakaa utanyamaza, na wewe utakuja, mimi naitwa Omari, si ndio?
Mimi nitasema mimi pia naitwa Omar.
Sasa jamaa hakusema hivyo, alafu akanitoa kutoka hapa akanipeleka sehemu fulani, akanitoa sehemu fulani, utahudumiwa pale. Yaani baada ya muda fulani nimepoteza masaa 2 na round hapo na juu, na hakuna solution, hakuna service nimepata.
Mzunguko mzunguko.
Basi nikaamua mimi kutoka. Nikaenda, lakini katika huduma ya serikali. Baadaye nikaandika barua kwa ile department ya ile nini, basi ikamfikia bwana mmoja pale, na nikapigiwa simu na nikaenda tena. Sasa kufika pale wakageuka tena wale wale watu wakageuka tena wakaanza kunifanyia huduma tena ya haraka haraka, kunitambua, kunifanyia hivi, kunifanyia hivi.
Kwa haraka zaidi.
Sasa ilikuwa ya nini niandike barua ya complain kwa mkubwa, ndo mkubwa waambie, ndo mungenifanyia vile na ikuwe maadili yenu ya kila siku, si mambo yatakuwa mazuri hapa kwetu.
Alright.
Yes.
Je, ni swala gani ambalo kwamba linapelekea hadi kukawa na poor customer services? Kipi kinachangia na kipi baada ya kushajua kipi kinachangia, solution ni gani? What is the next step? Usibanduke, usiende mbali, bado tuko hapa hapa Quality the Impact ndani ya 95.0 IQRA FM. Nami nikiniita Omar, usibanduke, papa hapa tunaliwasha papa hapa.